Na mama.
Ndugu mtangazaji, nikiwa kama chairman hapa katika tawi letu la Mtimbwani, tuna kauli mbiu yetu kwamba nguvu moja ndiyo siri ya mafanikio. Sasa nina madini fulani hapa, nataka nimwite dadangu, huu sio wetu Babra, amuone. Haya ndo madini, njoo dadangu. Huyu Babra mwangalie. Babra mwangalie huyu dada kwa jicho la tatu. Kwa jicho la tatu. Haya ndiyo madini ya Simba. Huyu ndio mwenye Simba, Babra. Huyu ndio mwenye uchungu wa Simba. Ana utenzi wake hapa, nataka kukupa, kuipa klabu ya Simba. Naomba muisikilize watu wa Simba, viongozi. Babra, haya madini. Dada dangu nakuachia hapo huko.
Kwa jina naitwa Mwanamisi Atibu Mwaruma. Nakaa wilaya Mkinga, kata ya Mtimbwani, kijiji cha Mtimbwani. Kwanza nashukuru sana leo kwa kutufikia hapa petu kuja kuwa na nyinyi pamoja. Mimi ni championi, mimi ni mwana Simba na anaipenda Simba. Mimi naomba nisikilize nyimbo yangu moja tu kukaribisha wewe.
Sawa, sasa kwenye Simba sasa unategemea nini kwenye msimu huu?
Katika msimu huu kwanza nategemea Simba iniletee ushindi. Klabu bingwa mpaka Tanzania bara, mpaka ngao ya jamii. Nataka Simba iniletee ubingwa tu. Mimi siangalii kwamba Manara ametoka Simba. Tunaangalia champion, tunaangalia mpira na mguu. Ndio unaleta matumaini katika klabu.
Yeah, labda nini kinakupa kwamba uone kwamba Simba itakuletea ubingwa kwa mwaka huu?
Mimi kwa mwaka huu naangalia kwanza usajili umekuwa mzuri. Timu bora, huu ni mwaka wa 4, timu bora Simba, kocha bora Simba, klabu yani mchezaji bora katoka Simba, kocha bora katoka Simba na kipa bora Tanzania 1 ambaye ni Manula.
Kelele ya kwanza kwa Manula wake.
Karibu ndugu wageni wetu, sherehe zetu za Simba, mzidi kutuongoza kumwilika tawi letu. Karibuni ndugu zetu, uzinduzi wetu wa Simba, mzidi kutuongoza kumwilika tawi letu. Na sisi wana Simba topa wetu wosia, tawi letu bado changa la tegemea msaada. Na sisi wana Simba topa wetu wosia, tawi letu bado changa la tegemea msaada. Hilo ni jukumu letu kumwilika tawi letu lipate maendeleo Simba ili isiyumbe yumbe. Na sisi wana Simba topa wetu wosia, tawi letu bado changa la tegemea msaada. Hilo ni jukumu lenu kumwilika wana Simba, tupate maendeleo tawi hili lisiyumbe yumbe. Asanteni, asante kiongozi uliokuja fika hapa. Asante wageni wote mliotoka vijiji jirani, tuwashukuru. Tuweni pamoja, tuweni na changamoto, tuiwakilishe Simba yetu ilete tena ubingwa kwa mara ya 5.